Oh, huyu ni bibi mmoja wa kumuita Odi. Odi pamoja na rafiki yake wametekwa haya mazingira, lakini leo hii bibi huyu wa kumuita Odi anapambana kadri na uwezo wake na kumweleza huyu rafiki yake kwamba unajua, lazima nitoke hapa na nikitoka hapa lazima niende nikatafute msaada na nitarudi kwa ajili yako. Bibi huyu wa kumuita Odi aliendelea kumbembeleza rafiki yake na kumwahidi kwamba unajua ile nikitoroka hapa lazima nitarudi kwa ajili yako. Na ndio mara ghafla bibi huyu wa kumuita Odi anatoroka na kumwacha huyu rafiki yake hapa. Sasa ndo vile tena binti baada ya kutoroka tu ile kikosi cha watekaji kinakuja kumuuliza huyu binti ambaye kabaki kwamba unajua rafiki yako yuko wapi, lazima utuambie leo hii life jitu kife kitu, lazima useme rafiki yako kaenda wapi, la sivyo tutakuua, yani ile unakufa. Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na bila kusahau DRC Congo, lakini asio home sweet home nyumbani Bongo, Dar es Salaam Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States of America pale. Naona bana love yenu iko lil kabisa na yeah, mnatisha sana. Shukrani sana kwa love yenu wote ambao mnapatikana United States of America na mnasikiliza Kiswahili vizuri, mnatisha sana. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV, lakini pia usisahau kugonga button ya subscribe, usisahau kulike pia na come on dim, usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ambayo iko mezani, eti kati ya ulevi ama mapenzi, kipi ni hatari zaidi na ndiyo sababu kubwa zaidi ya vijana wengi kutokutimiza ndoto yao na kutokutimiza malengo yao? Kati ya ulevi ama mapenzi, kipi ndiyo hatari kubwa zaidi ambayo inasababisha vijana wengi hawatimizi malengo yao? Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na utasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Vigezo na masharti vizingatiwa. Mimi naitwa Robot na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Oh, filamu inaanza ikimuonesha huyu bibi wa kumuita Odi na ndio ametoroka ile sehemu ambaye alikuwa ametekwa na yule rafiki yake, na sasa yuko mtaani akiwa anapita kwenye mitaa, hata hajui yuko wapi, anaelekea wapi na hii ni sehemu gani. Maskini bibi wa kumuita Odi hajui, lakini oh, come on, hold on. Sasa atafanya nini tena bibi huyu wa kumuita Odi? Bibi wa kumuita Odi akiwa hajui maskini hata anaelekea wapi, akiwa anazidi kusonga mbele, na ndipo anamkumbuka huyu rafiki yake ambaye kamwacha kule, ndio kashatekwa tena, inamtia hasira hii kitu. Sasa bibi Odi akiwa anazidi kupita kwenye mitaa, na hapa ni upande wa pili kwenye moja kati ya mjengo, pana huyu mama mmoja akiwa na mtoto wake, na huyu mama anazidi kuburudika na mtoto wake. Basi ndio vile tena mama huyu anazidi kuenjoy pande hizi akiwa na huyu mtoto wake, na basi mama ikabidi amwage huyu mtoto wake kwamba unajua ile mwanangu, naenda hapo ndani tu kukununulia ile kitu kama chocolate, basi nisubirie hapa. Basi ndio hivyo tena, mtoto kaachwa pande hizi hapa na mama kazama ndani. Sasa baada ya mama kuzama ndani tena, unajua huyu mtoto ndo akaondoka na anakuja kutoka huku barabarani, na ndio hivyo tena, mtoto anazidi kuzurura zurura ile, anakuja kujikuta amekuja mpaka mitaa ya mbali kabisa huko. Sasa huku ni wapi? Nimekuja mazingira gani haya? Mbona hata sielewi. Huyu mtoto mazingira ambayo amekuja hata hajui. Oh, na ndio hivyo tena, kwa bahati mbaya au nzuri, huyu mtoto anakuja kukutana na huyu binti wa kumuita Odi, na huyu bibi wa kumuita Odi ndio ukumbuke ametoroka kule ambako alikuwa ametekwa, na sasa hata hajui anaelekea wapi. Na ndipo ikabidi amuulize huyu mtoto, unajua umetoka wapi vile? Mtoto ndo akamueleza kwamba nimetokea sehemu fulani, sasa unajua ile nashindwa kurudi. Basi binti akaona isiyo tabu, wacha nikusindikize pale ulipotoka. Basi kweli huyu binti wa kumuita Odi ikabidi amsindikize huyu mtoto mpaka yale mazingira ambayo katoka. Sasa na huko mazingira ambayo huyu mtoto unajua katoka, mama ndo anamtafuta kichizi, mtoto wangu kaenda wapi? Mtoto wangu mbona hata simuoni? Nimemwacha hapa nje saa hii, nashangaa tu mara ghafla simuoni mtoto kaelekea wapi? Vitoto vya 2000 vinakela nyie da. Lakini kwa bahati nzuri mama ndo akaona tena kuna huyu binti anakuja, na huyu binti ndio yupo na mtoto wake. Ilikuwa ni furaha sana kwa huyu mama kwa sababu alijua pengine ameshampoteza mtoto wake. Na huyu binti mdogo ndipo ikabidi amweleze kwamba mama msaidie huyu bibie, anaitwa Odi. Odi hana makazi, hana sehemu hata ya kwenda kuishi, kwa hiyo ndio hivyo tena, msaidie tukakae wote pale mjengoni. Na mama kweli unajua ile kafikiria, kaona huyu binti ndio kaniletea huyu mtoto wangu, basi kweli wacha nibebe na kukaa naye hapa mjengoni. Basi kweli binti akaendelea kukaa na huyu mama hapa Mjengoni. Lakini binti wa kumwita Odi ndio baada ya kuja kwenye huu mjengo tena, unajua kalala tu ile usiku wa kwanza, lakini ndio vile binti usiku amepoteza usingizi, anaota maluelue, anaota mandoto ya ajabu ajabu. Come on, hiki nini tena? Anachanganya changanya mia ya mandoto, sijui ni kuzimia aina gani da. Haya mandoto sijui hata ya aina gani, yani yanipishie mimi huko. Ndio vile tena binti wa kumuita Odi anamkumbuka rafiki yake ambaye ametekwa, na binti huyu alimwahidi rafiki yake kwamba unajua nikitoka hapa lazima nitakuja kukupa msaada. Basi ndio vile binti wa kumuita Odi ikabidi aamke, lakini anashindwa kumwambia huyu mama mwenye mjengo kwamba unajua rafiki yangu katekwa, anashindwa kuzungumza, unajua ile. Ikambidi tu abebe maji na kurudi kulala tena kule ndani. Lakini sasa ndo anawaza, yule rafiki yangu nitamtoaje kule tena, nitaendaje kumsaidia kule ambako katekwa? Ni maswali ambayo huyu binti wa kumuita Odi anajiuliza na yanakuwa ni maswali bila majibu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu mama ambaye kampa msaada huyu binti wa kumuita Odi ndio vile tena leo hii anamwaga, unajua kwamba naomba ubaki hapa nyumbani na umtazame huyu mtoto wangu afu mimi nitarudi hivi karibuni. Basi ndio hivyo tena, mama huyu anatokea kumwamini huyu binti wa kumuita Odi na kumwacha hapa ndani na mtoto wake. Basi ndio vile tena baadaye mama anaondoka na safari yake inakuja kumleta moja kwa moja mpaka kwenye hii mitaa. Lakini kwenye hii mitaa ambayo mama kaja, ndio vile tunaona kabisa hii ndio ile mitaa ambayo kuna mabinti wanatekwa. Ina maana kumbe huyu mama ambaye kamsaidia ule binti wa kumuita Odi pale mjengoni ndio bosi wa hili genge la kuteka watoto. Sasa imekuwaje tena kamsaidia ule binti wa kumuita Odi? Yote haya ni maswali bila majibu. Basi ndio hivyo tena mama akaja kwenye hili genge na anazungumza na moja kati ya vijana ambao ndio huwa wanafanya hizi kazi za kuwateka mabinti. Unaona jinsi ambavyo mchezo ulivyo. Basi ndio hivyo tena, baada ya mama kutoka kuzungumza na hawa vijana, na ndio wanamweleza kwamba kuna moja kati ya binti ametoroka. Basi ikabidi huyu mama aje kwenye hizi kambi za utekaji hapa, ndo anamuuliza huyu binti kwamba unajua rafiki yako ametoroka, ameenda wapi? Na huyu binti anagoma kusema, na mama kapiga kamtandika ile kamgia vitasa zile mboko za pesa kama yote, lakini bado huyu binti kashindwa kusema kwamba rafiki yake kaenda wapi. Mama kauliza kahoji mpaka ile kahoji tena na kamtandika vya kutosha huyu binti, lakini bado kashindwa kusema rafiki yake kaenda wapi. Na baadaye mama huyu ikabidi atoke kwenye ile kambi na tayari kabisa kurejea hapa mjengoni. Sasa anapokuja kurejea hapa mjengoni, na ndipo huyu binti wa kumuita Odi anamuona, mbona kama huyu mama ana damu hivi, mbona kama huyu mama mwenye mjengo simuelewi hivi? Na akamuuliza tena, mama, inakuwaje una damu kiasi hiki, mbona nashindwa kukuelewa? Na huyu mama unajua ile akajibu tu kwamba ni mikwaruzo imempata na ndio maana amerudi ana damu. Oh, sasa huyu mama hajui kwamba yule binti ambaye katoroka kule kwenye kambi ya utekwaji ndio huyu binti ambaye yuko naye hapa mjengoni. Wanayemjua huyu binti ni vijana ambaye walimteka, ye mama hamjui kwa sababu hakuwahi kumuona pale kwenye kambi. Basi ndio vile tena mama akaendelea kuishi hapa ndani na huyu binti wa kumuita Odi, unajua ile kama familia, anamtendea vizuri, na huyu binti wa kumuita Odi anakaa na mtoto wa huyu mama hapa mjengoni. Lakini ndio hivyo tena, kumbe binti ni binti ambaye alikuwa ametekwa kwenye kambi zake na ndio ametoroka kuja kuomba msaada uraiani, na ndio amekuja kuomba msaada kwenye nyumba ya mtekaji tena. Da, unaona mchezo huo, yani ni michezo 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 tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti hajajua kwamba huyu bosi ndio bosi wa kile kikosi cha watekaji, na huyu mama hajajua kwamba huyu binti ndio binti ambaye alikuwa akamteka kule na katoroka. Basi binti Odi akaendelea kuburudika vizuri na mtoto wa huyu mama hapa mjengoni, unajua ile wanacheza wanaburudika kama vile ni familia moja, lakini kumbe binti wa kumuita Odi kapewa tu msaada kwenye hii familia. Na siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu wa kumuita Odi anamkumbuka rafiki yake ambaye kametekwa, lakini come on, hold on, atafanya nini tena na wakati yeye mwenyewe hapa ndo ana msaada, kasaidiwa tu na hii familia, na sasa yeye mwenyewe ndo anajiuliza nitamsaidiaje rafiki yangu ambaye kule ndo katekwa, itakuwaje tena? Da, binti wa kumuita Odi inamuumiza, lakini unajua ile hana namna. Sasa siku moja huyu binti wa kumuita Odi akiwa hapa ndani anakuja kukiona moja kati ya kibangili hapa ndani kwa huyu mama. Lakini hichi kibangili mbona kama nakijua, hichi kidani mbona kama nakielewa, na mimi ndio kama nilimpa yule rafiki yangu ambaye katekwa kule. Sasa inakuwaje hii bangili iko hapa ndani na wakati mimi sijaja nayo hapa ndani, nilimwachia yule rafiki yangu kule? Come on, mbona kama kuna michezo inaendelea sijaielewa hapa ndani. Hii bangili imekujaje kujaje hapa ndani? Kumbe hii bangili bana, huyu mama mwenye mjengo kipindi kaenda kumtesa yule bibie kule kwamba niambie rafiki yako ambaye katoroka kaenda wapi, na ndio mama aliondoka na ile bangili na amekuja kurejea naye hapa mjengoni, na kwa bahati mbaya ndo kaidondosha hapa ndani, na huyu binti wa kumuita Odi akajua kwamba hii bangili ndio ya yule rafiki yangu, na amekumbuka kabisa kwamba sasa huu ni mchezo gani unaendelea hapa. Da.
Mavitu anachanganya nyie hapa kwenye dunia, mengine hata huwezi kuya control unajua. Na binti wa kumuita Odi hapa ndipo akaanza kupata hofu, akaanza kupata mashaka kwamba unajua kwanza hata hivyo huyu bosi wangu huwa anatoka usiku anarudi usiku. Sasa ina maana huwa anaenda kufanya nini? Kuna nini kinaendelea kwa huyu bosi? Binti wa kumuita Odi na ndipo akaja kujua kumbe hapa kuna mchezo unaendelea. Huyu mtu ambaye kanigia msaada hapa huenda ndio mtu ambaye anaongoza ili kundi la watekaji, na ndio pengine ni mtekaji wa rafiki yangu, na ndio ambaye alikuwa ameteka hata na mimi pia. Na ndio tayari huyu bibi wa kumuita Odi tayari ameshausoma mchezo, na majira ya usiku ndio ameshafika tena, na huyu mama ndio amerudi kutokea kule kwenye mishe zake za utekaji. Sasa binti na ndio vile amejifungia huku chumbani, analia, anaogopa. Sasa nawaza huyu bosi unajua bado hajanigundua kwamba mimi ndio nilitoroka kule. Basi binti akiwa huku chumbani unajua amejifungia peke yake, analia kwa sababu ameshajua kwamba huyu mtu ambaye kamgia msaada hapa sio mtu mzuri ile unajua. Basi ndio vile tena maskini ya Mungu, binti kajifungia huku ndani, anawaza, analia kwamba ndio vile nimeluka mkojo, nimekanyaga mavi, amekimbia kwenye kikosi cha watekaji, amekuja kwa bosi wa watekaji mwenyewe. Sasa da, binti huyu aliendelea kulia huku ndani, na baadaye ndio anakuja kufungua mlango tena, anaulizwa nini shida, na binti ikabidi ajitetee ile kwamba unajua tumbo lilikuwa likimsumbua. Na sasa huyu mama mtekaji ndio vile tena amewagea onyo wale vijana ambao anafanya kazi ya utekaji kwamba unajua yule binti ambaye katoroka kule lazima atafutwe. Mama unajua hamjui kwamba binti ambaye anatafutwa ndio ambaye anakaa naye hapa mjengoni na yeye ndio kamgea msaada tena. Basi vijana ndio wapo kwenye msako mkali wa kumtafuta yule binti ambaye katoroka kaenda wapi. Na mara ghafla baada ya msako mkali wa vijana kumtafuta binti kila kona na hawajamuona, kijana mmoja anafunga safari mpaka kwenye mjengo wa bosi tayari kabisa kuja kumjuza bosi, unajua binti tumemtafuta kila kona na hatujamuona. Sasa vile kijana anaingia tu ghafla anashangaa binti ambaye tunamtafuta ndio huyo hapa, anakaa na bosi hapa mjengoni, na huyu binti wa kumuita Odi na ndio yupo na mtoto wa huyu mama hapa. Na binti baada ya kumuona huyu kijana mtekaji anamjua, ikabidi amkamate mtoto wa huyu mama, anakimbia kwamba anaona huyu kijana ndio mtekaji kanitaka yule, inakuwaje tena kaja hapa ndani? Sasa mama hajui, anahisi kama labda binti anakimbia tu ile kama michezo, kumbe binti anamkimbia huyu kijana kama mtekaji. Na ndio mara ghafla huyu kijana mtekaji anamwambia bosi tena kwamba binti ambaye tunamtafuta ndio huyu hapa, unakaa naye tena wewe hapa kwenye mjengo unajua. We ndio vile tena bosi unajua anashangaa, kijana embu acha masiara. Kijana anasema hapana, mimi sina masiara na kwanza hata sijala. Basi ndio vile tena baadaye huyu kijana pamoja na bosi ikabidi wamkamata huyu binti wa kumuita Odi na kumfungia hapo, kwamba unajua binti anajua siri nzima za huyu mama kwamba huyu mama ni mtekaji. Lakini binti anakuja kumweleza huyu mama kwamba mimi ndio nilikuwa nikijua wewe ni mtekaji, lakini kamwe siwezi kutoa siri kwamba wewe ni nani. Unajua naomba nisamee ile, mimi siwezi kutoa siri kwa sababu wewe umenisaidia mimi hapa kama familia. Unajua ile nisaidie, usiniue, usinifanyie kitu kibaya, mimi nawe ni kama familia hapa, kwa hiyo usinifanyie kitu kibaya, naomba tafadhali ile please. Binti huyu wa kumuita Odi anazidi kumwomba msamaha huyu mama kwamba nisaidie ile, lakini huyu mama alishindwa kumsamehe kwa sababu alijua huyu binti lazima ataenda kutoa siri, na ndipo ikabidi amwamuru huyu kijana mtekaji kwamba mnase huyu binti na uende ukamrejeshe tena kule kwenye kambi. Oh, binti wa kumuita Odi na ndio vile tena ameshanaswa kwa mara ya pili na anakuja kurejeshwa kwenye kambi ambako huyu rafiki yake alikuwa ametekwa, na ndio wote wanakuja kurejeshwa hapa tena. Ilikuwa ni kilio, yalikuwa ni machozi ya kumwaga jasho na damu, ama kweli hawana huruma binadamu. Na ndio baada ya bibi Odi kurejeshwa huku tena, rafiki yake anamuuliza, unajua Odi, ulisema ukitoka hapo utakuja kunisaidia, lakini ona ndio vile tena hakuna hata mtu wa kunisaidia na wewe umekuja kutekwa tena kwa mara ya pili. Sasa hapa ni mjengoni kwa huyu mama ambaye ndio mtekaji ambaye anamiliki hili genge. Unajua mtoto wake na mama ndo alikuwa ameshamzoea huyu binti wa kumuita Odi, lakini huyu binti hayupo tena hapa mjengoni. Kwa hiyo mtoto wake na yule mama, unajua ile hali, amekaa kinyonge hapa mjengoni, mtoto ana furaha kabisa. Sasa mama akawa anawaza kwa nini mtoto wangu yuko hivi? Na ndio vile tena mtoto wake na huyu mama anamdai huyu binti wa kumuita Odi kwamba unajua mama, mimi namtaka Odi. Odi yuko wapi? Odi alikuwa ni rafiki yangu mkubwa hapa mjengoni, mimi namtaka Odi mama, la sivyo unajua ile mimi siwezi kula, mimi silali, nitakusumbua humu ndani mpaka utaona. Mimi namtaka Odi arudi hapa. Na mama kama unavyojua ni mtekaji, na ndio tayari tena alikuwa ameshamteka yule binti na kumpeleka kule kwenye kambi ya utekaji. Sasa mtoto wake ndo anamdai yule binti tena wa kumuita Odi kwamba unajua Odi, mimi nilikuwa nimezoeana naye, mimi namtaka yule, ni kama dada kwangu unajua. Basi ndo vile mama huyu akaendelea kuwaza, akafikiria, oh, unajua nitafanya nini tena ili kurejesha furaha ya mtoto wangu tena hapa. Basi kweli huyu mama ikabidi afunge safari mpaka kwenye kambi ya watekaji na kuja kumfungulia huyu binti wa kumuita Odi. Ndio vile tena Odi akiwa na rafiki yake hapa, unajua Odi anakuja kufunguliwa na rafiki yake, na Odi anakuja kuachwa hapa ndani. Rafiki yake na Odi ndio vile tena, unajua ile analia, anaumia kwamba mnambeba Odi peke yake na nyinyi ndio mnaniacha hapa, bado nimetekwa. Bibie huyu rafiki yake na Odi alilia ile, aliumia, lakini ndio vile hana namna.
Na basi bibi wa kumwita Odi amesharejea huku mjengoni na ndio anazidi kufurahia na huyu mtoto wa huyu mama mtekaji, na siku ndo zinazidi kusonga mbele. Sasa mama akiwa kwenye mishe zake za utekaji huko, huyu binti wa kumwita Odi anawaza, anafikiria nitamtoaje rafiki yangu ambaye katekwa kule. Basi ndio vile huyu binti wa kumwita Odi naye pia ikabidi amteke mtoto wa huyu mama na kutimka naye hapa mjengoni, na ndio vile anampigia simu huyu mama, kama unahitaji kumpata mtoto wako akiwa mzima, unajua ndio vile tena, muachie rafiki yangu yule na mimi ndio nitakuachia huyu mtoto wako. Unajua mtoto hajui kwamba ametekwa na ndio yuko na binti pande hizi, wanazidi kufurahia tu, lakini binti ndo ameshampigia simu mama yake na huyu mtoto. Kama unamtaka mtoto wako akiwa mzima, basi masharti ni rahisi tu, mfungulie yule rafiki yangu ambaye ametekwa. Basi ndo vile tena mama huyu akawa anawaza, na unajua tena anampenda mtoto wake, na huyu mtoto wake na huyu mama anaumwa tena, na ndo hivyo mama anawaza nitafanyaje. Kumbe sababu kubwa ya huyu mama kuwa anateka wale watoto ni kwa sababu mtoto wake mwenyewe pia alikuwa anaumwa na mtoto wake anahitaji matibabu makubwa, na ndio sababu za mama kuwa anateka watoto na kuwauza ili mwisho siku apate matibabu ya kwenda kumtibia huyu mtoto. Sasa ndo vile tena leo hii mtoto wa mtekaji ndio katekwa tena, mchezo usiuchezee unajua. Basi ndo vile mama mwongoza genge la watekaji tena anawaza, anaumia, analia, maumivu anayoyapata yalikuwa sio ya kawaida, na ndipo baadaye akaja kujua kwamba unajua maumivu ambayo mimi nayapata na ndio maumivu ambayo wanayapata watu ambao wametekewa familia zao pia. Sasa hapa ni upande ambako huyu binti wa kumwita Odi ndio yupo na yule mtoto wa yule mama mtekaji tena, na mara ghafla, kumbuka huyu mtoto anaumwa, anakuja kudondoka ile ghafla, na huyu binti wa kumwita Odi ikabidi fasta fasta mkimbiza hospitali, na anawaza pengine huyu mtoto amekufa, yule mama mtekaji si ataniua tena akijua mtoto wake amekufa. Basi ndio vile kwa bahati nzuri akiwa hapo hospitali, binti anakuja kunyanyuka tena amepona, na yule mama mtekaji unajua ile ndo anawaza na kuwazua mama huyu kwa maumivu ambayo anayapata baada ya kutekewa yeye mtoto wake, ikabidi aende kwenye zile kambi ambako wanateka watoto, na anachoamua kufanya ni kuwaachilia huru wale watoto wote, unajua manake kaona come on, kumbe msala wa kutekewa ndo inauma hivi eh. Basi ikabidi na yeye pia awaachilie huru hao watoto, na binti huyu wa kumwita Odi ndipo ikabidi ampigie huyu mama mtekaji kwamba njoo kwenye hospitali fulani umbebe mtoto wako pande hizi, na binti huyu wa kumwita Odi anaenda kumpokea huyu rafiki yake ambaye ametekwa. Mbinu ambayo kaicheza huyu binti wa kumwita Odi ndo hii tena, na leo hii Odi anafanikisha kumpata rafiki yake na furaha yao inarejea tena, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu bana. Mimi najua una hamu ya kujua mzigo wa filamu unaitwaje, na mzigo unaitwa Fractured Identity. Lakini kunani, lakini video ambayo nimeiposti jana mmegoma kuitazama na comment hazipo, kwa hiyo leo siwezi kusoma comment unajua. Big up na big time pia kwa wewe ambao umeitazama hii ya leo, na shout out za kutosha sana kwako pia, kwa sababu umetisha na wewe ni mnyama kabisa ile unajua. Basi hakikisha unagonga button ya subscribe, hakikisha una like video na hakikisha pia una show some love kwa kushare kwa marafiki kadhaa. Yeah, unatuma kwa manephew, unatuma kwa makazini, kwa maanko. Embu tizama hiyo kitu, mimi najua anko baada ya kutizama utapata ka vibe fulani hivi, itakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV na ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online, na bila kusahau DJ Fresh Movies Online. Lakini kwa mbali Movie MTZ Store wako pale tayari kabisa kuhakikisha hizi burudani za filamu zinakufikia popote pale ulipo duniani, ili mradi tu uwe una kifaa chochote kile ambacho kina uwezo wa kusupport internet, kuanzia simu yako, laptop yako, iPad, tablet pamoja na kompyuta yako, na bila kusahau Smart TV. Basi hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na hii topic, na comment yako itaonekana live on your big screen kwenye next review. Eti unafikiri kati ya ulevi ama mapenzi, kipi ndio hatari kubwa na ndio sababu kubwa ya vijana wengi kutokutimiza malengo yao pamoja na kutimiza ndoto zao? Dondosha comment yako niambie kipi ni hatari zaidi ambacho kinasababisha vijana wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao, kati ya mapenzi ama ulevi. Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na itasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Robo T na tukutane ndani ya next review. Bye bye na chao.